Mtu anakuja na ile mzee Kimarekani afu na kanalo pale.
Amri ya mwisho iliyotolewa na mahakama ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2019, ambapo Jaji Mzuna Mahakama Kuu Arusha alitaifisha mali za Mr. Mwale au wakili Mwale zenye thamani ya bilioni 1 milioni 197. Mali hizo ni yapo magari, kuna Land Rover Discovery, kuna gari Cadillac Escalade, kuna BMW, kuna BMW nyingine tena, kuna Toyota Land Cruiser, kuna Range Rover, kuna nyumba namba iliyopo kwenye plot namba 22 Ilkulei, alafu kuna nyumba iliyo kwenye plot 261 block C Njiro, pamoja na shamba hili la ambalo ni kama ekari 10.6. Zote hizi kuzijumulisha ndio zinaleta bilioni 1 milioni 197. Hizo ndo mali ambazo zimetaifishwa.
Jina naitwa Benezeth Kamara Ruta, ni kaimu mkurugenzi katika idara ya usimamizi wa mali za serikali Hazina. Mali hizi baada ya kukabidhiwa na kutoka kwa DPP, sasa zinawekwa chini ya uangalizi wa Wizara ya Fedha na matumizi yake yatapangwa kama serikali itakavyoona inafaa. Kama kuna ambazo zitakuwa zinaonekana zinafaa kwa matumizi ya serikali, zinaweza kugawiwa katika taasisi zenye uhitaji huo. Kama zitaonekana kwamba mali hizo hazifai kwa matumizi ya serikali, zitatengenezewa taratibu za kuziondosha kama kwa mnada au vinginevyo, na haya yote yatajulikana kwa wananchi kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari au hata kutolewa kwenye gazeti la serikali, kutolewa tamko. Nawashukuru sana.